Tokea ujipate unahitaji msaada wa wanadamu. Pengine hukutarajia uwe mtu wa kuombaomba watu, lakini unajipata leo unahitaji msaada wa watu. Hukutarajia usaidiwe na wengine, lakini leo wewe unasaidiwa. Jamaa kajipata lazima asaidiwe ndiye atembee, lazima ashikwe mkono ndiye atembee, lazima aongozwe ndiye afike penye anaenda. Maana maisha yamemuweka mahali ambapo hakutarajia. Nazungumza na mtu wa Mang'u, nazungumza na mtu wa Nakuru, nazungumza na mtu aliye Kenya na pengine ako nje ya Kenya. Labda maisha yako yamekuweka mahali penye unahitaji ushikiliwe mkono, lakini watu wenye wanakushika mikono wamebadilika, ndio wanakuchekelea, wamebadilika, ndio wamekudharau, wamebadilika, ndio wanaongea vibaya kwako. Nashukuru Mungu, maana hao watu waliokuwa Bethsaida walikuwa na habari za Yesu, walikuwa na habari za uponyaji, walikuwa na habari kwamba Yesu anaweza, walikuwa na habari kwamba Yesu anaponya, walikuwa na habari ya kwamba kipofu akikutana na Yesu ataona, walikuwa na habari ya kwamba mgonjwa akikutana na Yesu anapona, walikuwa na habari kwamba yeyote aliye na shida akikutana na Yesu anapata uponyaji. Hao watu wakasema, hapana, tumesaidia ndugu yetu, hatujaona akipona. Tumetembea kwa mahospitali hajapona, tumeenda kwa waganga hajapona, tumetumikia mitishamba hajapona, lakini leo tumepata habari Yesu anakuja, tumepata habari Yesu anapita. Wakachukua ndugu yao, rafiki yao, wakamleta kwa Yesu. Nataka unipe nafasi mpendwa, kwa shida ambayo umepitia miaka mingi, changamoto ambazo umepitia miaka mingi, nataka unipe nafasi nikulete kwa Yesu leo. Haleluya! Inulia Yesu mkono. Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa. Wapendwa, nataka unipe nafasi usiku wa leo. Pengine hauna kazi, pengine umedharauliwa na wengine, pengine watu wanakuchekelea kwa sababu ya shida nyingine, pengine waliokusaidia wamekuacha kwa mataa, pengine umetamani hata ujiue, maana maisha ni mabaya. Nimekuja kukuambia nafasi ipo kwa Yesu huyu. Nimekuja nikutangazie kwamba Yesu ambaye nahubiri yeye anaweza. Maana kuna watu walimhurumia kipofu na wakamchukua. They took him to Jesus Christ. I thank God for these people. Nashukuru kwa mtu aliyekualika katika ibada hii. Nashukuru kama ulialika mtu katika ibada hii. Una moyo wa mtu kupona, una moyo wa mtu kubarikiwa, una moyo wa mtu kufunguliwa. Maana kama hangepelekwa kwa Yesu, sijui maisha yake vile yangelikuwa. Kama hangefika kwa Yesu, hatujui mwisho wake ungekuwa namna gani. Lakini asante, maana alipata msaada kwa watu wengine wanaomjua Yesu. Ninaomba katika jina la Yesu, shida yako ipatikane na mtu ambaye anamjua Yesu. Maana mtu anayemjua Yesu atakusaidia upone. Mtu anayemjua Yesu atakuombea baraka, atakuombea kufanikiwa, atakuombea mema ya kupate. Kumbe huyu kipofu alikuwa na wasaidizi na watu wa kumuombea. Shida ni kwamba watu wengine pia hata kama unawaombea hawajielewi. This man was also willing, Alikuwa pia mtu ambaye anakubaliana na wale watu ambao wanamsaidia kwenda kwa Yesu. Wapendwa, kubaliana na mwaliko, maana iko shida haiwezekani ila tu ni Yesu. Iko matatizo kwenu kule ulizaliwa, iko matatizo mahali unakaa na kuishi, pengine umeteseka, umetafuta madawa, umetafuta mahospitali, umetafuta daktari, umetafuta maisha, umetafuta uoleke uoe, umetafuta kazi, umetafuta nyumba, umetafuta shamba, umetafuta maisha, mambo yamekuendea vibaya. Nataka nikualike kwa Yesu, maana huyu kipofu hakuwa anaona chochote. He was seeing nothing. Alikuwa haoni chochote. Hata akipewa mke haoni, akipewa shamba haoni shamba, akipewa pesa haoni hizo pesa. There was nothing he could see. Now Jesus comes. Yesu anatokea. Yesu alipotokea, Biblia inasema ya kwamba wakamleta kwa Yesu. Yesu naye alipoona huyu kipofu, kuna kitu alifanya kwake. Alimtoa ndani ya kijiji. The Bible says he took him out of the village. And that might be the problem. I guess that was the problem. Ninaangalia vizuri sana matatizo ya upofu wa huyu jamaa haikukuwa ati ni kitu kingine. Shida yake ni kama penye alizaliwa, kijiji chenye alitoka ndani. The power of the village. The power of the village. Kuna nguvu katika maeneo unayokaa. Kuna maroho katika maeneo unayokaa yamekufunga, huwezi kuona, yamekutia kipofu. Watu wanasoma, wewe huoni masomo kama ni faida. Watu wanaoleka, wewe huoni ndoa kama ni nzuri. Watu wanatafuta kazi, wewe huoni kama kazi inasaidia. Wewe watu wanatafuta pesa, wewe huoni pesa kama zitakusaidia. Maana kuna roho ya kijiji, roho ya upofu imefunga maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu, roho ya kijiji ikuachilie kuanzia leo. Roho ya maeneo ikuachilie kuanzia leo. Roho iliyofunga watu wasione vitu, roho iliyofunga watu wasione baraka, roho iliyofunga watu wasione uzima isifunge maisha yako. Maana kuna roho ilifunga huyu mtu asione. There is a possibility una macho mbili mpaka umeongeza macho nne, but bado hauoni kitu. You don't see anything. Watu wanaona magari, wewe bado unaimba jimbo ya Kiluya ya kusema sina haja na magari yako, Bwana Yesu amenitosha. Nani alikwambia bwana? Watu wanaona wasichana wazuri wanaoa, wewe unasema sina haja na sura yako, Bwana Yesu amenitosha. Na siku zinaenda unazeeka, kipara kimeanza kumea, mvi zimeanza kumea. Shetani kabisa. Watu wanajenga nyumba nzuri, wanaishi ndani. Wewe ndio unasema sina haja na nyumba yako, nyumba itanipeleka wapi? Watu wanatafuta masomo, wanaongeza masomo. Alikuwa wa class 8 akasema hapana, wacha niende nifanye certificate in catering. Akaongeza diploma in catering, sasa anaongeza degree in catering. Wewe unasema mambo ya diploma na madegree mimi sitaki.
Sinajua kupika mrenda. Of course najua kupika viazi. Nini sijui kupika? Kuwasha moto peke yake hadi niende kusoma. Na ndio napika chapati imekaa kama mapu ya Afrika. Hata kuvaa yenyewe hujui kala ya nguo. Umevaa kama mtu mwenye anaenda kutafuta mkato makaburini. Hata hujui mix and match ya nguo. Viatu ni red, nguo ni sijui ni yellow, sijui baka ni blue. Hata hapo nimemix match kidogo. Yaani mwingine hata hajui baka ya nguo ni gani. Yaani viatu haviendepelekani na nguo. Hata style ya kutembea miguu inaangalia north na east. Na kwa sababu ulikuwa klasi yetu najua tu mambo manne katika Kiingereza. Yes, of course. In fact, okay. Unajuako tu maneno mangapi? Manne kwa Kiingereza. Oh yes, of course. In fact, okay. Sasa watu wanafikiria unajua Kiingereza kwa kijiji, kumbe ni pumbavu ya kijiji hiyo. Na kuombea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akachukua huyu mtu akasema, huyu mtu kinachomsumbua ni kijiji, ninamung'oa kwa kijiji. Hatujui penye alimpeleka, maana hatuambiwi vizuri. But the Bible says he moved him away out of the village. He took that man out of the village. May Jesus take you out of your village. Praise the Lord. I declare today in the name of Jesus Christ that the power of God is taking you out of your village. Every power of your village will no longer hold your destiny in the mighty name of Jesus Christ. The powers of your village will never hold your job, will never hold your marriage again, will never stagnate you again in the mighty name of Jesus. Every force of darkness that has been holding ladies in your village, holding young men in your village, I now declare them nullified in the name of Jesus Christ. Ninavunja hizo maroho zote za kikwenu. Unajaribu biashara, hizo maroho zinakurudisha tu, unakaa kama shosho. Msichana wa miaka 18 unakaa kama mama wa miaka 68. Hata kutembea peke yake tu, yani unakaa tu shosho wa kijiji. Hata vitambaa yenye unafunga kwa kichwa ni ya shosho wa kijiji. Enda tafuta vitambaa ya mjini. Shetani. Niliona msichana mwingine anatembea kama shosho. Manjua zamani hatukuwa na manguo za ndani, za masuruali. Mpaka wasichana wameanza kutembea bila suruali. Maisha yenye ilikuwa ya Stone Age, watu wenye hawakuwa na discipline, wakitembea kama wanyama. Shetani kabisa, toka ndani kuanzia leo. Pepo la kutembea bila suruali. The spirit of the village. Nimeona kwa mtandao msichana mzima wa university, a university graduate, anatembea bila suruali. Wewe unafikiria hiyo ni kawaida kweli? Mtu alienda shule. She has a degree, of course, that lady. I have been in Masailand. Mtu anaishi Stone Age. Period. Anatoka huko kote amenunua, amepewa Uber, apande Uber, lakini akili ni ya village, anasahau kuvaa suruali.
Shetani. The spirit of the village. Ndio unakunywa pombe unakaa mjinga. Because the spirit of the village is working in your head. Unakaa mjini lakini hata hujui kupika chapati. Hujui kupika mandazi. Ukipika mandazi inakuwa kama ugali. Hata hujui kupika chips. Hata hujui kupika kuku. In fact hata hujui kukaanga sukuma. Sukuma unapika 2 hours. Roho ya kijiji. Yani you have a mentality of the village. Umebeba ujinga. In fact, blindness ya huyu jamaa haikuwa ordinary blindness. It was the blindness of the village. Ilikuwa upofu wa kijiji. Ndio Yesu akamtoa ndani ya kijiji. Akamtoa akampeleka nje ya kijiji. Unajua alipofika kule nje ya kijiji akachukua mate yake akachanganya na mchanga na akampaka kwa uso. Na unajua kulingana na desturi ya Wayahudi, mtu ambaye alipakwa mate ilikuwa ishara ya madharau, ilikuwa ishara ya kudharauliwa. So Yesu anampaka matope na mate kumaanisha ya kwamba madharau yote uliyopata kwa wanadamu leo yanaondoka. Maana wapendwa, hakuna mtu anadharauliwa kama kipofu. Wayahudi walidharau vipofu. Ukienda ukisoma katika kitabu cha Samuel, I think it's Samuel chapter 9, watu waliokuwa vipofu walitengewa kijiji kinaitwa Lodebare, walikuwa wanaishi huko. Mtoto wa Sauli alikuwa mfalme, mjukuu wa Sauli anaitwa Mephibosheth. Alivunjika tu accidentally alipokuwa wakitoroka vita, alikuwa mtoto mdogo, na mtu ambaye alikuwa anambeba akamwangusha, akavunjika miguu na akawa kiwete. So Wayahudi walikuwa wametenga mahali inaitwa Lodebare, mahali pa kuishi vipofu. They did not want to see them. Na ulikuwa ukipita Lodebare lazima uteme mate ili laana ya uwete na upofu na laana ya umaskini isikufuate. Ama unachuna miti matawi unawatupia as a sign of rejection. So mate ilikuwa inabeba a sign of rejection. And I want to tell you something. Wewe ambaye umeishi maisha ya kudharauliwa, imefika wakati Bwana abadilishe madharau hayo kuwa ndio muujiza wako. May God change that. Hautadharauliwa tena. Ninakuombea kutoka kwa hii kesha, kwa maombi tunaomba mahali hapa, Yesu ambaye aliponya huyu kipofu pia afungue wewe maisha yako, utoke ndani ya roho ya madharau. It is high time. It is high time that God may bring you out of that rejection. Ndiposa alimuuliza, je, unaona kitu? Unaona kitu? Hebu uliza jirani yako, unaona nini? Nimesema uliza jirani, nimesema unipigie kelele kweli? Mimi nimesema uliza jirani yako unaona nini? Uliza jirani hata kama humjui kwa jina, useme umeona nini?
Na ungojea kujibu ameona nini? Unajua kuna mwingine hata mpaka saa haja kuona. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu alikuwa na hiyo kitu. Anafika kwa boma, sisi tuko. Na anauliza watu walienda wapi hapa? Nikamwambia bwana mzee, wacha madharau bwana. Mbona yaani hutuoni sisi? Sema nilikuwa namaanisha mama yako. My father was very funny. He was a very confused guy. Yaani amefika kwa boma, tumekimbia, tumemkutanisha baiskeli akuje kwa boma vizuri. Tuko wengi, we were almost 4 5 of us. Alafu anaanza kutuuliza sisi. Na sisi ni watu, we were not animals. Hatukuwa mbuzi, hatukuwa kuku. We were just people. Na anauliza tena kwa gate, anasema, na watu walienda wapi hapa? Yaani bila huruma, bila kujua wenye hata wamenisukumia baiskeli ni watu. Unajua sometimes ambie jirani wacha madharau bwana. Bwana, madharau ni mbaya sana. Sometimes it is good kuacha hii madharau. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuona sisi ni wajinga sana kuja tu kutake our time. Tuweke magari hapa. I wish uache kitanda. Unajua kitanda bei ya kitanda yangu. Hata godoro peke yake inaweza kusaidia wewe maisha ya mwaka mzima. Hata bei ya blanketi inaweza kupeleka wewe, inaweza kulipa wewe mshahara yenye huyo tajiri anakulipa miezi 2. But I have left it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi hivi kwa dharau. Let me tell you, it's a reality. I have left it. Unafikiria siku nilikosa usingizi kwa hiyo kitanda kweli? I have left it. But sometimes it is good to know that there are people who value people. Hata kama Mungu amekubariki kiasi gani, hebu have a value of others. And that's why I value even this child here as a person. Maana, you don't know after 30 years from today, this particular child atakuwa nani? Huyu ndiye anaweza kuwa governor wa Nakuru after 25 years now. Hallelujah. Unajua kuna watu wana madharau sana. Mzee mwingine alikuwa huko kwetu, ni cousin ya baba yangu. Alikuwa ati mwalimu, na alikuwa mwalimu wa tulikuwa tunaita untrained, yani UT. Tulikuwa tunaitanga UT. During our age and our time, tulikuwa tunaita mwalimu wa UT. Untrained teacher. Lakini katika hali ya shule alikuwa anaonekana yeye ndio trained teacher. In fact, watu wajinga wana madharau sana. Watu wenye wana masomo ya chini lakini kaneema kako ndani, wako na madharau sana. Yaani Mungu alimpulizia yako tu kaneema akanunua baiskeli. Mama, mama. Mungu alimpulizia yako tu neema akatengeneza nywele na ni wa class 7. Utafikiria ni professor wa Kabarak University. Akitembea sasa kichwa tu yani ni kama yani wacha anunue suti. Unajua gavana wa Uasin Gishu anaitwa koti moja. Yaani mtu amenunua tu koti moja yenye inang'ara kabisa. Ina shine. Na ameenda kwa viatu ya mtumba amerokota kale ka kiatu kenye kana meta meta kenye upiki rangi. Unapaka tu maji na kanaanza kumulika. Kama mama ndio huyu amevaa ka high heel kale ka mtumba. Lakini kanarokota kelele hapo chini kakitembea kwa lami. Nga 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 nga.
Shuke, pengine Mungu alipokuwa akitengeneza alibakia na ka udongo kidogo akaongezea yeye hapa, kengine akaongezea yeye hapa. Wacha atatupa kale ka udongo kanyuma pale penye anapita tu, anatupa ka udongo tu pa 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 pa. Kila mahali penye anapita anatupa kale ka udongo tu, na nikamchanga tu, ni ka udongo tu ambako hiyo hewa ikitoka wadudu wanapata chakula. Ambia jirani wacha madharau. Haleluya. Ambia jirani yako wacha madharau bwana. Hey. Hii matope inakusumbua bwana. Ndio Yesu akachukua matope akaambia yule mtu, hii ni matope inakusumbua. Haleluya. Kinachokusumbua ni matope. Haleluya. Ambia jirani matope inakusumbua. By the way, the Bible says alichukua matope. Kinachosumbua watu wengi mpaka ni vipofu ni matope. Matope tu inakusumbua mpaka umekuwa kipofu. Matope imekusumbua mpaka wewe umekuwa kijana. Sasa wewe ndio kijana wa area. Wewe ndio ninja. Wewe ndio master. Asante kunisaidia. Wewe ndio sonko. Wewe ndio baba yao. Wewe ndio bazuu. Wewe ndio governor. Wewe ndio senator. Na msichana wewe ndio goalkeeper. Mabao yote ya area wewe ndio na Satan. So huyu jamaa akawa kipofu, na ndio Yesu akasema kinachosumbua huyu mtu anahitaji matope ipakwe, ndiye ajue hii mchanga inaweza rudisha macho yako. I wish you could remember that. Akampaka matope na akamuuliza unaona nini? Na kwa sababu huyo mtu alikuwa na kitu inaitwa stigma, yaani ameishi kwa shida mpaka ameamini hatawahi toka ndani. Do you know you can have a problem until you are baptized into problems? There are people who have had problems until even if you pray to them, they will never see anything else. That's why kuna wachungaji haonangi baraka za watu. Akikutabiria anaonanga tu kaburi, majembe, maharagwe, nyama watu wanakula. Hata mwingine anakuja kusema niliota vibaya, niliota kama unakula nyama. Na hiyo kikwangu inamaanisha ni kifo. Wacha nikwambie, mimi ukiota kama nakula nyama nakwambia bwana, ninaenda kwa bucha leo. Si uliota? Hiyo shetani ya kifo anatoa kifafa. Mtaanza kuanguka hapa vifafa tu hapa baraka chini. Nikifanya tu mko chini, maana umeona kaburi, utaenda kufa hapa. Unataka tu askofu akuwekee mikono. Shetani kabisa. Mimi sikuwekei mikono leo na kutangazia neema ya Kristo Yesu, maana kwa neno lake Biblia imesema ya kwamba sisi tunapona. Toka ndani ya hiyo ujinga na kuambia vitu. Oh, aliyekuroka ni mtu wa mkono wa kushoto, ndizi iko hapo kidogo na miti mrefu. Nani akosange miti kwa jirani na ndizi na miti mirefu? Huyu atakuwa nabii wa Mungu. Haleluya. Wewe ubarikiwe Bwana, utabirie ulimwengu. I'm telling you.
There is grace. Mungu hakosei. Hata kama umepitia shida, haimaanishi wewe ni Mr. Shida. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, shida zinapata wanadamu, na pia shida siko na siku yake ya kuisha. Every problem has a deadline. Hapana kaa tu kusema hii nayo itakuja kuisha kweli. There is a day God will take you out of it. Hallelujah. Nimekuja kuambia mtu mahali hapa, I don't know whom I'm talking to. I might be talking to only one person or all of you. I don't know. Lakini it might be your message. Nimekuja tu kukuambia there is no permanent problem. Hakuna shida permanent. Shida haijaandikwa tu kwako ukawekwa chapa kwamba wewe ni Mr. Shida. No. There is grace. There is a season. Kuna siku. Iko siku. Mimi naamini iko siku, na inaweza kuwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku na inaweza kuwa tena siku ya leo. I want to encourage somebody. Usikae tu ukiamini kwamba wewe shida zilikusanyika na zikaandikwa kwako at 200. Watoto wake wanatembelea hapo juu. Tunaenda.